Tuseme tukirudi ile dhana ya kusema kwamba huyu mwanamke golikipa, japokuwa wengi hawapendi kuisikia hiyo kauli kwa sasa hivi, na ukiambiwa wewe golikipa wengi wanachukia, japokuwa wapo ambao bado wanaikumbatia hiyo dhana. Hii ukisikia kama mwenyekiti wa jukwaa la uwezeshaji wa wanawake unajisikiaje? Nini inakuja kwenye kichwa chako? Yani picha gani inakuja?
Asante sana kwa hoja hiyo, na mimi niseme tu yani mindset, yani akili za watu wanaposikia neno golikipa wanajua basi huyu mtu hana thamani.
Dhaifu.
Ehe, kazi yake ni kazi yake amekaa tu na kuletewa.
Hajiwezi.
Na nafikiri kwa wanaocheza mpira wa miguu wanajua kabisa golikipa anakaa golini, kazi yake ni kupokea. Lakini mi niseme golikipa ana thamani kubwa sana katika mchezo wa mpira, na nilitamani hata hii katika dhana hii kwenye mindset za watu, yani waichukulie katika uchanya wake ya kwamba kumbe golikipa ana thamani, golikipa anaweza akaepusha shari, golikipa anaweza akasababisha timu yake isifungwe kwa kudaka yale magoli vizuri. Kwa hiyo sasa tunapoileta katika mtazamo wa wanawake, mimi niseme unapoitwa golikipa kwanza kubali, kwa sababu golikipa ni mtu wa thamani sana. Sasa kama golikipa amefananishwa na mwanamke, mimi niseme thamani yetu ni kubwa sana
Maana timu haiwezi kuwa timu bila kuwa na golikipa.
kabisa. Bila golikipa. Kwa maana hiyo mimi niwaambie kabisa wanawake, mkiitwa golikipa kwanza usijione mnyonge. Thamani ya mwanamke ni kubwa sana katika jamii. Na ndio maana tunasema ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii. Lakini mimi niseme tu golikipa na yeye ana wajibu. Golikipa ndio maana unaona kabisa kama ukiwa legelege utafungwa magoli kama yote tu. Lakini golikipa ambaye yuko smart, ana tekniki hata za udakaji na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hata wanawake mimi yani iwe ni rai yangu ya kwamba tunapokuwa katika jamii kwanza tuone sisi ni wathamani, lakini kuna kitu ambacho Mungu ametupatia kama wanawake cha malezi, cha kufanya kazi, lakini sisi ni wasaidizi. Kwa wale ambao wako katika ndoa, mwanamke ni msaidizi, na lile neno lina thamani kubwa sana. Msaidizi unajua ndo kila kitu. Baba yuko pale juu, lakini wewe ni msaidizi, wewe ndio unayehakikisha mambo yote yanakwenda. Kwa hiyo sasa hii dhana mimi niseme tu tuichukulie katika uchanya wake, lakini tuna wajibu mkubwa kama wanawake wa kufanya kazi za kwa bidii ili kuhakikisha kabisa jamii inakuwa na tija katika masuala ya kiuchumi, katika masuala ya maadili, katika masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia na mambo kama hayo.
Okay. Hivi Dokta, ukitazama namna ambavyo taifa letu linavyoendelea sasa hivi, tunapambana mwanamke aweze kuwezeshwa kiuchumi, na tunaona kuna baadhi ya wanawake wanafanya biashara, lakini kuna wengine hawafanyi biashara. Unadhani mazingira kwa sasa ni rafiki kwa mwanamke kumwezesha kufanya shughuli za kiuchumi na akasimama imara?
Mazingira yapo, na ili mazingira yawe rafiki lazima yatengenezwe. Nikiwa na maana sasa lazima tumwangalie mwanamke huyu katika upana wake. Kuna wanawake ambao sasa hivi wako mstari wa mbele kabisa kufanya biashara tena katika ufanisi mkubwa. Lakini hawa hawajaanzia tu yani from nowhere. Yani kuna namna ambavyo waliwezeshwa, na ndio maana lengo la jukwaa kuhakikisha kabisa tunawatazama hawa wanawake ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa hawana fursa hizi za kiuwezeshaji. Na ndio maana tunakuja na mikakati ya kuwabaini na kuangalia changamoto zilizopo ili na wao washiriki katika mpango huu wa uwezeshaji na wao waweze kusonga mbele katika masuala ya kiuchumi.
Ukisikia kauli kama hii kwamba hii ni kazi ya mwanamke anaweza akafanya na hii ni kazi ya mwanaume, mwanamke hawezi kufanya, inakuumiza?
Sasa hiyo inaweza ikaniumiza, lakini tuangalie yani mtazamo mpana katika kujadili hoja kama hiyo. Cha kwanza, yani binadamu wote ni sawa, si ndio?
Ndio.
Mungu ametuumba katika usawa, yani kwamba sisi wote ni binadamu, tunapumua, tunahitaji chakula, tunafanya nini, lakini tunakuja kwenye kategori nyingine.
Yani unajua bado hatutafanana, mwanamke na mwanaume hatutafanana.
Mm.
Yani the way tulivyoumbwa, si ndio?
Mm.
Wanaume wameshupa shupa nini, wanawake soft soft, yani the same applies yani. Lakini huku kwenye, yani kwenye mental, yani kwenye mental case mi nafikiri wote tuko sawa.
Eh. Mm.
Lakini kuna shughuli ambazo wakati mwingine mwanamke anaweza asizifanye kulingana na maumbile yake.
Mm.
Okay.
Sasa hatuwezi kung'ang'ana.
Kwamba naweza kufanya.
Lakini katika masuala ya kwa mfano uongozi, jamani, hilo si linajidhihirisha wazi.
Mm.
Tunaye daktari rais,
Eh.
Naam.
Dr. Samia ni rais, si ndio?
Mm.
Lakini ni kiongozi wa taifa na ni mwanamke kabisa. Lakini sasa mimi niseme katika mgawanyo wa rasilimali tujaribu kuangalia hii katika usawa wake. Kama yani wanadamu wote tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa, tunahitaji, sasa tuangalie hivyo.
Mm.
Mm.
Lakini inapokuja kwenye masuala ya haki, mwanamke apewe haki zake za msingi zinazomstahili, mwanaume naye apewe haki zake za msingi zinazomstahili, lakini wote sisi tuko sawa.
Mm.
Mm.
Na katika hilo la shughuli tumeona bado tunaweza tukafanya kazi sawa sawa, lakini kuna maeneo ambayo mimi kama mwanamke naweza nikasema hapa sio.
Mm.
Mm.
Leo mimi huwezi kunipeleka kwenye kubeba yale nini bandalini nikabebe magunia ya ukuli, daktari, sitaweza.
Ndio.
Niwe muwazi tu. Gunia kilo 50 nibebe kwenye kifua hapa,
Sasa
Mm.
uongo.
Siku utalala huko hoi.
daktari anasema si ndo 50-50 tunaitafuta daktari.
Kabisa. 50-50 katika usawa wa kijinsia na mahitaji yale muhimu, lakini kila mtu ana stahiki zake.
Mm.
Yeah.
Sawa.
Ya, na kuheshimiana kule kuwepo. Mwanaume apewe heshima yake kama mwanaume.
Mm. Mm.
Tena hiyo tukienda, unajua kibiblia mwanaume ni kichwa. Sasa tuangalie wanaume wangapi wamekaa kwenye status ya kuwa vichwa vya nyumba.
Vichwa.
Yeah.
Si ile ni Biblia, yani ni biblical kabisa kwamba Mungu anasema mwanaume atakuwa kichwa.
Mm.
Mm.
Tumpe heshima yake kama kichwa cha nyumba. Mimi niseme tu ya kwamba kama nilivyoanza mwanzo, tunakwenda sasa kwa wanawake katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya chini tutakuja huku juu.
Mm.
Tumeandaa programs mbalimbali za kuelekezana nini cha kufanya, lakini lazima wote tuwe katika jukwaa moja ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo ziara zetu zina maana kubwa sana na watatuona kule kuanzia hizo ngazi za chini, ili sasa tuje na mkakati huu wa pamoja, namna gani ambavyo tunasonga mbele katika masuala mbalimbali ya kiwezeshaji uchumi na masuala mengine ya maendeleo.
Mm.
Sawa.
Okay. Tunaelekea kutamatisha, lakini nisipokuuliza swali hili pia nitakuwa nimekosea. Ndugu zetu ambao wamefanya tumekuwa na muunganiko mzuri wa kuitengeneza Tanzania kwa maana kule Zanzibar, leo hii wanasherehekea miaka 59 mapinduzi matukufu kabisa ya kule Zanzibar. Vipi ukiangalia zama zile za utumwa kwa stadi ambazo umewahi kuziona ama kwa maandiko ambayo umeshawahi kuyapitia pitia kwa wanawake na sasa hivi unaionaje hali? Mzani unaonaje ushiriki wa wanawake katika shughuli za kimaendeleo, nafasi ya wanawake katika shughuli za ajira na mengineyo?
Mimi niseme tu hali kwa kweli ya nchi iko vizuri. Yaani historically huko tulikotoka na mpaka sasa unaona kabisa mambo yako vizuri.
Mm.
Amani imeendelea kutawala, wananchi wameendelea kufanya shughuli zao vizuri, tumeendelea kushirikiana pande zote mbili. Hii yani haihitaji hata usome.
Mm.
Kila kukicha nenda kwenye mitandao, nenda kwenye taarifa mbalimbali zinazotoka, utaona kabisa hali ya nchi ni shwari chini ya mheshimiwa wetu Rais Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan. Na leo wanaposherehekea hii sherehe tunaona kabisa bado nchi zote, yani wananchi wote tumeona kabisa leo tumepumzika, lakini bado tuko hapa kuwaambia wananchi ya kwamba nchi, yani kazi bado inaendelea.
Yeah.
Naam.
Kazi inaendelea, wananchi bado wanaendelea na shughuli zao vizuri, wananchi bado wanapaswa kuwajibika katika nchi yao. Lakini kikubwa ambacho mimi nikiseme tu ni hali ya amani iliyoko katika nchi, ambayo sasa hii inaleta mazingira mazuri kwa jukwaa, kwa wanawake wote, lakini kwa jamii nzima kushiriki shughuli mbalimbali za maendeleo.
Yeah.